Kwetu kwanza ni mji ambao makafiri wako wengi sana, na dawa tunafanya usiku na mchana mihadhara kuwalingania watu kutoka katika Ukristo waje katika Uislamu, waione nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tunawapata watu wanaingia katika dini ya Uislamu.
Salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa
Naam, habari za nyumbani,
Salamu, alhamdulillah. Sheikh wangu Kongo tupo, tunamshukuru Mungu pamoja na wasiwasi ya vita ambayo tunadhibiti Kongo, lakini tunamshukuru Allah katika hali yote ile.
habari za Kongo. Inshallah Allah atie baraka na Allah aondoshe vita hiyo inshallah biidhnillah.
Amin, amin akhi.
Naam, vipi hali ya Tanzania umeionaje?
Na Mtanzania navyoangalia inanipa hamasa upande wa Uislamu kuona namna gisi leo tariki 17 tumesali sala ya Idi. Naona kwanza Uislamu wako wengi na mapenzi mnayo na mnawahi kwa kuweza kudiriki khutba ya sala ya Idi.
Naam, nafikiri una siku kadhaa hapa, upo hapa Tanzania, mazingira ya Uislamu hapa unayaonaje?
Naam. Naam. Naam, kwanza mazingira ya hapa ya Uislamu naona kwanza Uislamu kwa wingi wao jinsi mlivyo ni jambo ambalo kwetu Uislamu hatuna huo wingi wa Uislamu.
Naam.
Kwanza misikiti nimeona mna misikiti mengi na Waislamu wanajaa msikitini, kila kona napita na kwamba Uislamu wapo, na hili ni naona kwamba ni jambo ambalo Kongo hatujalibahatika kulipata.
Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie hata Kongo pia nayo pae hivyo.
Amin.
Karibu sana Tanzania. Lakini vipi hali ya dawa? Umeelezea habari ya Uislamu, lakini vipi hali ya dawa unaionaje, tofauti yake kati ya hapa Tanzania na Kongo?
Dawa ya hapa kwanza ni shukuru tena Mungu kuona kwamba Tanzania kwanza walimu wapo, mashekhe wapo wengi, na mtu akisema kwamba labda ameritadi atakuwa ni kuwa tuna hiyo laana ya Mungu, kwa sababu hamna sababu ya mtu kuritadi hapa, maana dawa inafanyika usiku na mchana, kila msikiti inapita mawaidha yapo. Sababu dawa ya hapa inaonekana iko juu kuliko dawa ya pale kwetu nyumbani.
Allah ajalie na hata huwa kule pia darasa na dawa ziendelee.
Naam.
Lakini mmejipanga vipi kama nyinyi wahadhiri juu ya masuala ya kuendeleza Uislamu katika nchi ya Kongo?
Naam, kwetu kwanza ni mji ambao makafiri wako wengi sana, na dawa tunafanya usiku na mchana mihadhara kuwalingania watu, kuwaita watu wa utoke katika Ukristo waje katika Uislamu, waione nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Salam.
Na huko kwetu tunaomba nguvu sana, kwa sababu kwanza tuna shida ya vitabu ambavyo vinatoka sana huko kwenu, maana makafiri wanapokuwa kule kwetu wanatumia vitabu ambavyo wanavinunua kutoka Tanzania. Kwa tuna uhaba, tuna uchache wa vitabu, lakini kwamba muhadhara tunaufanya kwa kina, tunafanya kwa bidii na tunawapata watu wanaingia katika dini ya Uislamu. Maana tukifanya muhadhara tunaweza tukapata hata kwa siku watu 10, watu 20, tunaweza tukamaliza mwezi hata watu 100 tumewapata katika Uislamu. Kwa hiyo mihadhara inaomba tupate nguvu ya vitabu, hasa nyinyi ambao ni madai mmetangulia katika kazi hii ya dawa, na huko kwenu ambako mnamsha shamiri katika hii kazi, tunaomba sana kutunga mkono na kutupa wepesi wa kupata baadhi ya vitabu ambavyo vitakuwa na ugumu sana kupatikana kule kwetu.
Ndio, lakini pia nashukuru sana kwa hilo, lakini pia kwa wale wanaosilimu na wale waliopo, mna mikakati gani katika kuwafanya wauelewe Uislamu wao katika nchi ya Kongo?
Naam, yani tunakuwa tukiwapata watu wa Kiislamu kama tumepata watu 5, watu 10, tunatengeneza daura ya kuwadarasisha wale waingia dini. Na hapo alhamdulillah kwenye msikiti wetu wa Nyawera tuna madrasa ambayo inaongozwa na al-akhi Sheikh Awamu Musa, ambao huwa tunampa wale waingia dini, anawaendeleza katika kusoma dini ya Uislamu. Yani kwanza sisi wahadhiri wenyewe tunachukua siku 20. Baada ya hiyo siku 20 tunakabidhi imamu wa msikiti ili kuendeleza kujua Uislamu wao. Na hapo hapo tunapata baadhi ya vijana ambao wanainuka kutetea Uislamu kutokana na zile madrasa ambazo wanapokea pale msikitini.
Allah abariki katika hilo. Mwisho kabisa nimalizie kwa kuuliza swali moja.
Naam.
Wewe umebahatika kufika katika nchi ya Tanzania na Tanzania inaonekana ni nchi ya amani.
Naam.
Unaweza kuiambiaje Kongo juu ya suala la amani ya Tanzania na ili wao pia waweze kuiga amani ambayo wewe umeidhihirisha na umeiona kwa macho na umeshuhudia amani iliyotawala katika nchi ya Tanzania?
Naam.
Unawaambia nini watu wa Kongo kwa ujumla katika hili?
Naam, kwanza nitoe pongezi kwa marais ambao wameitawala nchi ya Tanzania wa mwanzo mpaka aliyeko sasa mama yetu Samia Hassan Suluhu kwa jitihada ambao wanaiongoza nchi hii ya Tanzania. Ni jambo ambalo sisi kwetu kupata amani ambayo Tanzania nimeiona na kuishuhudia ni jambo lizito, ni nadra sana kuona kama tunaweza tukawa na hii amani. Kwanza kwetu tunaelewa kwamba nchi ya Kongo, ili tuone kwamba kuna watu lazima tuone askari wanavyotawala mjini, wanatembea na mabunduki zao, lakini wanapofika Tanzania takriban siku hizi ambazo niko ndani wiki nne karibu mwezi mzima sijakutana hata na serikali njiani, sijamuona hata serikali polisi sijamuona. Najuza watu hawa wanaishije hapa, hakuna serikali, hakuna sijui polisi. Yaani naona kwamba mna amani, amani, amani mnayo, na tunamwomba Mungu na sisi katika nchi yetu ya Kongo, kama huu usalama ambao mmeupata ni Mungu ndiye amewapa, basi sisi tunamwomba Mungu atupe katika hiyo usalama, na kama kuna kitu ambacho mmekifanya duniani cha kumridhisha Mungu mpaka mkapata hii amani, mtuambie na sisi Wakongomani tumwambie Mungu nini, tumwombe Mungu nini ili kwamba tupate amani hii. Na natembea huko na ikifika na saa 5 nasikia mtu ananipigia simu, nitakuja kukutembelea saa 5 za usiku, kitu ambacho kwetu mtu akifika saa 12 hawezi akakupatia program ya kuja kutembelea kwa sababu anahofia usalama wake. Lakini hapa mtu anakuita simu saa 5 usiku kwamba atakutembelea, yaani kwamba huku mna amani. Kwa hiyo tunaomba Mungu ajalie nchi ya Tanzania isivuruge amani yayo, lakini na sisi mtuombee kwa Mungu, na kama mna mbinu mlizozifanya za kupata amani mtuambie na sisi tuzifanye, ili kwamba tuwe na amani katika nchi yetu ya Kongo.
Nami nashukuru sana, nashukuru sana. Pia natoa pongezi kwa wewe pia kufika hapa, lakini pia napenda kukutuma salamu zetu utufikishie sisi Waislamu wa Tanzania na pia wahadhiri wa Tanzania,
Naam. Naam. Naam.
uwafikishie salamu zetu huko Waislamu wenzetu wa Kongo na wahadhiri wenzetu wa Kongo, kama ambavyo alhamdulillah nilibahatika mimi kukupokea na kukufikisha Dar es Salaam, na Allah alhamdulillah amekujalia hivi sasa uko njiani kwa ajili ya kurejea Kongo.
Naam. Mashallah. Naam.
Allah akufikishe salama, wasalimie sana Waislamu wa Kongo.
Amin.
Wa ila huna, assalamu alaikum warahmatullahi.
Nashukuru sana. Wa alaikum salaam wakati na nasema karibu tena shekhe wangu. Labda mimi nijifahamishe kwa watu ambao watatusikiliza. Mimi naitwa ni Ishaka Upanga Waradi. Pengine shekhe wangu na wewe nikikualika katika nchi ya Kongo na salamu zako nikizipeleka, niwaambie Waislamu wa Kongo ni nani ambaye ametuma salamu.
Mimi kwa jina naitwa Sheikh Ibrahim Shaabani Manyangali, ni mhadhiri katika nchi hii ya Tanzania na East Africa kwa ujumla, na pia ni mhadhiri katika masuala ya sayansi ndani ya Qur'ani.
Naam. Naam. Sheikh, karibu katika nchi ya Kongo upate hiyo huduma ya sayansi ambayo umeisomea inshallah.
Karibu sana wewe. Inshallah, shukran sana.
Barakallahu fikum.
Wa anta kadhalika inshallah.
Amina khair. Salamu alaykum.
Amin amin. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.